Hajatambulishwa na zile video by the way zinashutiwa na watu wa klabu ya Yanga wenyewe. Inakuwaje yani unamrelease mtu ama ilikuwa ni sehemu ya surprise ambazo wamepanga kuzifanya?
Ya video zinaonyesha Baleke, kuna video zinaonyesha anatoka mazoezini anaingia kwenye gari, video zinaonyesha wanapeana maelekezo na walimu na baadhi ya watu wa Yanga pale pale Avic Town. Na tunakumbuka msimu mmoja, misimu miwili, Yanga walishawahi kusema kwamba hatutaki kuishi kwenye tetesi, tunataka kuishi kwenye uhalisia. Yaani tukimpointi mtu tunaenda front, tunakwenda kumsajili, tunamalizana naye anakuja. Kwa hiyo Baleke na Young Africans inaonekana ilikwisha malizika. Yaani imemalizika kwa 100% na Yanga tu wanadelay kumtambulisha. Walichokuwa wanamalizia Yanga ni kuhakikisha Gift Fred wanampeleka kwa mkopo APR Rwanda, ambapo inaonekana kule atakwenda kucheza. Wakati huo Yanga wanamtambulisha Baleke, basi watahakikisha wanapata beki mwingine wa katikati ambaye mwanzo inasemekana akipatikana beki wa kigeni itakuwa ni nzuri ili Kennedy Musonda aweze kushana na uchezaji katika umeona, yani beki ambaye Kennedy Musonda. Lakini kwa mapendekezo ya Mwalimu Gamondi na baadhi ya viongozi wa Yanga, inaonekana Yanga ilitulia mabeki wawili wakati Mangalu pamoja na yule bwana mdogo anamuita Cannavaro,
Anazungumza Abdulmalik Mangalo pamoja na Makame,
ndio ambaye Makame watu wanaamini ni Cannavaro mtupu, yani Nadir ya Rugu Ali Cannavaro.
Yes.
Lakini ilionekana mpaka siku ya jana kwamba Yanga wanashawishika sana na Makame kuliko Mangalo. Kwa hiyo wote wako Singida Fountain Gate, wote wawili, lakini Makame anaonekana ana uwezekano mkubwa kusajiliwa na klabu ya Yanga, na kama Makame atasajiliwa na klabu ya Yanga, basi Musonda atasalia kwenye timu na Baleke atatambulishwa muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu kila kitu kiangalia kikamilika, mpaka photoshoot zimekamilika, ni wao tu kuweza kumtangaza kwenye klabu yao. Kwa hiyo hakuna tetesi tena, ni swala la Yanga kuweza kuamua wamtambulishe lini na inakuwaje, kwa sababu tarehe 20 linafungwa dirisha la CAF kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, ambapo vilabu vinne vinashiriki: Simba, Yanga, Azam pamoja na Coastal Union. Kwa maana hiyo, nachoamini mimi tayari kwenye mfumo Baleke alishaingizwa, kwa sababu kilichobakia ni kutambulishwa peke yake, na kama itakuwa hivyo itakuwa sio kitu kibaya. Na kama Yanga anampata Makame, ni bwana mdogo ambaye anakuwa anaweza akaisaidia timu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni swala tu wao kuamua, wawasiliane na watu wao wa habari na mawasiliano kwamba fanyeni jambo, tengenezeni mambo yenu, wajuze watu muda fulani, kuna chuma kitashuka. Kwa hiyo Baleke anatambulishwa, lakini Baleke na Yanga ilikwisha muda mrefu, na wale vijana watu ambao wanafukua makaburi wameendelea kufukua makaburi na kuunganisha doti. Kipindi ambacho Prince Dube anawafunga klabu ya Yanga, alikwenda kwa mashabiki wa Yanga kuomba msamaha, akitumikia Azam nafikiri aliomba msamaha. Pia Baleke game inaisha, game ya Simba, Baleke yuko kwa Yanga, haendi kwa mashabiki wa Simba, anaenda kuwapa mkono mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinahusianishwa kwamba huenda Baleke ana mapenzi na Yanga na anaipenda Yanga, kwa nini yuko karibu sana na watu wa Yanga? Na hata kutambulishwa kwake kama watu walishtuka sana, japokuwa kuna mchezaji mmoja aliona Yanga kufunga Yanga, sijawahi. Kwa nini kile nikipiga tu ile pu pu kwamba ngoma inakuwa besela inaenda wakipiga pu mpira unainuka. Kwa vitu kama hivyo. Kwa Baleke kutambulishwa Yanga, mimi naamini ni swala la muda tu. Tayari Baleke ni mali ya klabu ya Yanga.
Ni taarifa ambazo zipo na Makame ambayo alikuwa anazungumzwa hapa kwenye usajili ambao umejaribu pia kugusa Ramadhani Faraji ni Raundi ya Makame. Kuna Makame wengi na Abdulaziz Makame, Hui Kitanta yule.